Jana tulikuwa na somo tuliyoanza hapa, yaani siku ya Jumapili jana tulikuwa na somo ambao ilikuwa inazungumzia upendo, mapendo ya Mungu kwa binadamu. Alafu ndani ya somo yangu mlikuwa swali ya kusema kama Mungu alitupenda kwa mapendo ya milele, tusitawaliwe na shetani, tusitawaliwe na pepo wachafu, tusitawaliwe na maovu, maroho za washerati, maroho za wizi, maroho za kutukana. Kama Mungu hakutuumba ili laana za umaskini, magonjwa na kadhalika vitutese, kwa nini basi vimeingia duniani na vije vitutese? Amen. Kwa nini magumu ingie duniani? Ijapokuwa mapendo ya Mungu anasema ni mapendo ya milele, si mapendo ya kututesa, ni mapendo ya milele. Kwa nini basi sasa leo tumekuwa watu wa kuingia makanisani tukiomba kwa ajili ya matatizo sugu? Matatizo sugu yako pia katika maisha yetu. Maana yake kusema sugu ni kitu ambacho kinastahimili, yani kinastahimili mabaya. Kinastahimili manake kama umekunywa dawa unatafuta utunze ugonjwa wako. Sasa kusema sugu maana yake ni kitu ambacho kina resist na dawa uliyokunywa mpaka ile tatizo ibakie pale. Amen. Hili ndio wanaita tatizo sugu. Maana yake unameza dawa ile sugu, maana yake tatizo sugu ina resist na dawa. Yaani kila kitu ambacho unataka maana yake upate suluhisho kwacho katika maisha yako, unakutana resistance, unakutana kitu hakitoki, kinabaki pale pale. Sasa unakutana katika makanisa huku watu wanahama hapa, wanatoka hapa wanaenda hapa, wanatoka hapa wanaenda hapa, kwa sababu ya matatizo inayowasumbua. Lakini Mungu katika kusudi lake, katika mapendo yake, alipokuumba na aliponiumba mimi, hakutaka aone ukilia kwa ajili ya tatizo fulani. Amen. Huu ndio upendo wa Mungu. Yaani Mungu mahali ambapo kuna mateso, kuna magumu, kuna matatizo, pale ndio kwenye Mungu anakuyaka. Mungu yeye anapendaka kila ambacho kinakusumbua aje akupanguze machozi. Amen. Huu ndio upendo wa Mungu kwako. Yaani kama Mungu alikupenda kwa mapendo ya milele, na pia tena kuna amri moja ambayo Mungu anataka uweze kuishika maisha yako yote mpaka kufa. Kuna amri moja, na Lusifere alikuwa anajua amri hii. Lusifere anajua ile amri tangu milele, anajua kwamba kitu ambacho Mungu hataki, kitu ambacho kinamkera Mungu. Shetani alimwambia mwanamke wa kwanza, mama yetu Hawa, mama yetu Eva, akamwambia kwamba kinachosababisha Mungu awakataze msile kwa matunda wa mti ulio katikati ya shamba la Edeni ni kwa sababu ya kitu kimoja tu. Mungu hataki mtu aweze kuwa kama yeye kwa kujua uzuri na ubaya. Amen. Amen. Mungu ndani ya hata kama ameshatupenda na hataki yani aone tukiteseka, hapendi tutawaliwe na mapepo, hataki tutawaliwe na shetani, hapendi tutawaliwe na chochote kile kibaya, roho zote mbaya. Mungu ana amri yake ambayo anataka uishike wewe na mimi. Yaani ushikamane na hiyo amri usiache. Mungu hataki binadamu aweze kufikiria ndani ya akili yake kutafuta kuwa kama Mungu. Yaani unataka, yani na wewe pia, yaani mkuwe egal. Yaani ujilinganishe na Mungu muumba wako. Ile shetani anaambia tu mwanamke kile ni kitu ambacho Mungu hataki. Na watu wengine walisema hivi, wanasema oh, shetani alitafuta kudanganya mtu. Unajua Mungu alikuwa ameumba mtu akiwa sawa naye, akiwa anamfanana. Anasema kufanana Mungu, Mungu alimuumba mtu kwa mfano na kwa sura yake. Kumaanisha kwamba mfano na sura ya Mungu ni kumaanisha kwamba wewe ni kiumbe na pia kuna Mungu aliyekuumba. Amen. Mfano na sura sio kusema umekuwa kama Mungu. Hapana. Kukua kama Mungu maanake ni kutafuta kusema wewe naye mko sawa. Na tutakaposoma mashairi hapa utakutana kwamba Mungu iko na katala ile. Shetani atafuta kuonyesha mtu kwamba akila matunda ya mti wa kujua mema na mabaya, ule mti utaweza kumfanya mtu Utampatia uwezo wa kufungua akili yake. Kitu cha pili, utaweza kumfanya mtu asiwe mtu tena, asiwe binadamu tena, naye pia atakuwa Mungu atakayeanza kufanya kile ambacho anataka na hakuna mtu wa kumuuliza kwa nini ulifanya hivi. Unajua Mungu yeye, Mungu ni souverain. Mungu yeye ni yule anayefanya kile anachotaka. Yeye haulizi wake swali. Huwezi kumuuliza Mungu kwa nini ulifanya hivi? Sasa utaniuliza kama nani? Mfinyanzi, je, udongo inaweza kumuuliza aliyemuumba kwa nini ulifanya hivi? Amen. Sasa shetani atafuta kuingiza ndani ya mawazo ya mtu kitu moja ya kusema unaona Mungu ni wawivu. Mungu yeye anajipenda tu. Sasa anapenda mbakie tu viumbe vilivyo inferior, vilivyo chini. Sasa msiwe kama yeye kwa kujua mema na mabaya. Hataki hiyo. Mungu anataka tu, manake anatafuta kuonyesha wanadamu kama Mungu ana kiburi, kama Mungu ni mbaya, Mungu manake hataki. Lakini Mungu alikuwa tayari ameonesha upendo wake kwa mtu. Alikuwa amefanya mtu kuwa mfalme. Alikuwa amempandia shamba. Yaani Mungu aliumba mtu akampatia vitu vyote. Yaani mtu alikuwa mfalme. Alimpatia mamlaka ya kutawala na kutisha vitu vyote. Yaani Mungu alikuwa amemaliza kazi. Alikuwa amemaliza kazi kabisa. Nawaambia hata katika manyumba yetu, wakati tunaishi na wake zetu, tunapoishi na wake zetu, unawaletea kila kitu, unawaletea nguo, unawaletea chakula, unawaletea mahitaji. Kinachotukera sisi wanaume ni wakati unapoongea na mwanamke anafanya nini? Anaongea. Unasema naye anasema. Unasema naye anasema. Unatafuta ukosa katika unyumba, nani ndiye mume? Amen. Kuna mume ndiye kichwa cha mke. Kuna mke anayeitwa kutii mume wake na kuonyesha moyo wa adabu na kuonyesha moyo wa utiifu. Wakati moyo wa utiifu unakosa kwenye unyumba tu, nawaambia wamama, kosa moyo wa utiifu ndani ya nyumba yako. Mume anasema na unasema. Mume anasema na unarudi. Ataanza kuona, Ataanza sijui kama atakuhesabu kama nini. Hata uwe mrembo wa aina gani, hata uwe wa kupendeza aina gani, kama upendi kumtii mume wako, mmeo atakuona sijui kama yalala. Atatamani afadhali aishi na mbuti. Mbute, mnajua wambute? Atatamani afadhali niishi na mbute aliye na adabu, aliye na heshima, ambaye anajua nafasi yangu, kuliko kuishi na mwanamke mrembo ambaye akili yake inachanganyikiwa. Amen. Mungu anashangaa wakati anaona amefanya mtu kuwa mfalme, amempa kila kitu, amempa vyote, amempa matunda. Yaani anamweka kwenye shamba awe anachunga shamba na kuilima. Lakini sio kama leo sisi tulivyo leo. Leo wakikwambia enda ukalime shamba bila hela, na kuambia hela kulima itakuwa na uchungu ndani yake. Amen. Panda mbegu, kufanya nini? Kulima kwanza, kulima majani, alafu unaregeza udongo, alafu upande mbegu bila hela. Kulima itakuwa uchungu. Amen. Sasa Mungu anakuweka kwenye shamba, uko unalima, unachunga shamba, lakini chakula kiko tayari. Unakuwa kama vile tajiri ambaye anaenda kulima shamba, lakini katika gari anaenda akiwa na mafrite, akiwa na maziwa, akiwa na manyama. Wale wanapolima wao hawachokage, sababu wanajua kwamba tuko tunalima hapa na chakula kwenye gari. Amen. Tofauti na yule ambaye analima hivi hana chochote. Lakini wewe ambaye umekuja na vyote kwenye gari unachukua vingine, na unajua kwamba utakapofika nyumbani nyama iko kule kwenye fridge, kwenye kabati baridi kuna nyama pia, kuna vitu vingine. Yaani unakutaka huko unalima hata uchoke, unakuta kama uchoki. Sasa haya ndiyo maisha ambayo Mungu alimuumbia Adamu, na zaidi ya hiyo. Amen. Sasa mwanadamu wakati wanakuja, Mungu anampa agizo. Unaona Adamu, miti yote ya shamba iko pale, unaweza ukala matunda yote yenye iko ndani ya bustani, unaweza ukala, lakini naagiza kwa mti ulio katikati ya shamba, ule mti ambao ndani yake mnakujua mema na mabaya, Wafaransa ndio wanasema l'arbre de la connaissance du bien et du mal, muti wa kujua mema na mabaya, muti wa ujuzi wa mema na mabaya. Usikulake hata siku moja kwa muti wa kujua mema na mabaya, sababu siku utakapojaribu kula mti huo kwa mti huyo, hakika utakufa. Ile ile utakufa. Amen. Shetani hata kama Mungu hakuweza kueleza kinachofichama ndani, hakuweza kueleza kinachofichama ndani, Mungu hakuweza kueleza kinachofichama ndani ya ile agizo. Shetani alikuwa anajua ni kipi ambacho Mungu anaficha. Alikuwa anajua kabisa agizo la kweli ambazo Mungu anaambia Adamu kwamba ukila matunda mti utakufa. Lakini shetani alikuwa anajua kinachofichama ndani, alikuwa anajua yeye. Unajua shetani kutoka mbinguni, ukisoma kitabu ya Isaya sura 14 verse ya 12 kushuka pale, ukisoma kitabu ya Ezekieli sura 28 verse ya 11, utaona pale jinsi Mungu alivyoumba Lucifere. Alimuumba akiwa mfalme. Yaani kuna viumbe viwili ambavyo vilipoteza ufalme, vilipoteza raha kwa sababu ya kutokuelewa hatari iliyo katika kuasi ile amri ya milele ya Mungu. Amen. Lucifere mbinguni, kisoma Ezekieli sura 28 verse ya 11 na kuendelea, utakutana Mungu anasema, yani Lucifere alikuwa kiumbe cha kung'aa sana. Alikuwa kiumbe ambacho yani kilikuwa kinatawala katikati ya malaika. Alikuwa kiumbe, yani Lucifere alikuwa kama mfalme katikati ya malaika. Alikuwa kiumbe cha ajabu sana, cha kung'aa sana. Alikuwa anang'aa kupita mbalamwezi, kupita nyota, kupita kila kitu. Lakini Biblia inasema siku moja ndani yake pale mwile Ezekieli sura 18 ukishuka pale utasikia kwa sababu ya ile uzuri, alikuwa anaishi vizuri, alikuwa anang'aa sana. Yani alipokuwa anajiona kwenye kioo kwa sababu ya ile uzuri, akatafuta, yani kiburi kikamuingia, akatafuta ainuke kuliko muumba wake aliyemuumba. Amen. Mahali pengine ndio alisema kitabu ya ile ya Isaya sura 14 verse ya 12 alisema, mimi nataka mimi Lucifere niinue kiti changu cha ufalme juu kuliko nyota za mbingu. Mimi nataka nikuwe sawa sawa na Bwana Mungu muumba wangu. Mungu anasema hiki ndicho kinaitwa kiburi cha uzima. Hii ndio inaitwa kiburi cha uzima. Kitu ambacho Mungu anasema mkitabu ya Nabii Isaya sura 44 verse ya 6, Mungu anasema Bwana mfalme wa Israeli na mkombozi wake, Bwana wa majeshi anasema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, na zaidi yangu hakuna mwingine. Amen. Ile kwa amri ya milele yenye Mungu anaweka pale. Anasema mimi Bwana Mungu mfalme wa Israeli na mkombozi wake, Bwana wa majeshi anasema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, na zaidi yangu hakuna mwingine. Ni amri ya milele. Shetani alikuwa anajua ile, Lucifer alikuwa anajua hii amri kule mbinguni. Isaya 46 verse ya 5 inasema hivi, mutanifananisha na nani na kunifanya sawa naye, au kunisawanisha tuwe sawa sawa? Mungu anauliza hivi, mutanifananisha na nani na kunifanya sawa naye, au kunisawanisha naye tuwe sawa sawa? Isaya 42 verse ya 8 inasema, mimi ni Bwana ndilo jina langu, utukufu wangu na utukufu wangu sitampa mwingine, utukufu wangu sitampa mwingine, wala sanamu ya kuchonga sifa zangu. Mungu anasema utukufu wangu siwezi kuachia mtu, siwezi kuachia mimi. Anasema mimi ni Bwana ndilo jina langu, mimi ni mtawala ndilo jina langu, utukufu wangu siwezi kuachia kiumbe, Wala sifa zangu siwezi kuziachia sanamu. Kumbuke mtu mmoja, mfalme mmoja, Mfalme Nebukadneza, siku moja alitoka siku moja akaanza kuzunguka kwenye akapanda kwenye ukuta. Alipokuwa anazunguka kwenye ukuta, alafu akasema maneno haya. Akasema, nani aliye kama mimi, Mfalme Nebukadneza, ambaye amejenga Babeli hii kubwa kwa uwezo wake na mamlaka yake? Neno la Mungu linasema alipokuwa angali anasema neno hili, Mungu akasema, we Nebukadneza, hujanielewa mimi Mungu. Mimi Mungu hapa, kitu ambacho kinaweza sababisha nikunyang'anye vyote nilivyokupa, mashamba, manyumba, kutawala na kutiisha, na nikuletee matatizo kwenye maisha yako. Kama unataka nikuletee matatizo kwenye maisha yako, katika unyumba wako, katika unyumba wangu, kile ambacho Mungu anataka tuambie sisi na Nebukadneza, Mungu anasema kitu moja tu, mi njo Bwana na njo jina yangu, utukufu wangu usiuchukue, usiukamate. Amen. Nebukadneza anasema sema maneno pale, mi nani mwenye kwa saa mi najenga mahitaji, mimi najenga hivi, mimi najenga hivi. Mungu anasema, oh, hunifahamu, kumbe hujanifahamu. Mimi nataka niinue kiti changu cha ufalme juu kuliko nyota za Mungu. Mimi nataka nikuwe sawa sawa na Mungu muumba wangu. Ile siku tu na haya maliza kusema, Biblia inasema pale pale ule moto wa milele tunaohubiri kwamba watu watatupwa ndani na kule kutakuwa kulia na kusaga meno milele na milele. Watatamani watu wakufe, hawatakufa. Watalia, kuna mateso makubwa katika ile ziwa la moto. Na Mungu anasema ile ziwa la moto hakuitengeneza kwa ajili yako na kwa ajili yangu sisi binadamu. Amen. Mtu mwenye mwili na damu, Mungu hakutengeneza ziwa la moto kwa ajili ya mtu mwenye mwili na damu. Alitengeneza tu ziwa la moto kwa ajili ya shetani na wale malaika waliomwasi mbinguni. Amen. Dhambi ambayo ilisababisha Mungu atengeneze ziwa la moto, wewe na mimi inabidi tujiepushe nayo. Amen. Dhambi ambayo ilisababisha Nebukadneza mfalme, kama vile Tshisekedi alivyo pale kwenye kiti chake, kama vile marais wetu walivyo hapa, na wanakuwa na kiburi. Kama wanataka waende wakule majani, waende wakule majani miaka 7, au Mungu akukamue tu uamke ukiwa umekufa maiti, uwe marehemu. Pima kukamata nafasi ya Mungu kwenye kinywa chako. Ninyi watoto ninyi, wewe mwanamume, wewe mwanamke, wewe kama mimi siendi Kampala, kama mimi si, wewe kwanza, kama wewe unakula nini hapa wewe? Uwe mama eti kama mimi siendaye Kampala, huko mwanaume gani wewe? Mungu anakupatia neema ya wewe ndio anapatia biashara katika unyumba wako. Alafu unatembea, unaenda Kampala, unaenda Dubai, unaenda wapi, alafu unaanza kujigamba. Mume wako anasema na wewe unasema utaongea nami kama nani? Mungu anasema manake huyu mwanamke huyu iko naongea na watoto kama mimi siko hapa nyinyi, kama mnakulaka nyinyi, kama mnakulaka nyinyi. Iko na mtu mmoja alikuwa anasema katika dunia huko, anasema mimi ndio mimi naachaka mnaishi. Mimi ndio mimi naachaka mnaishi. Kwa sababu yangu ndio mnaishike hapa. Mniheshimu. Wakati Mungu anaona unasema maneno haya, yeye Mungu anaitaka tu roho moja tu ya udhaifu. Lazima ingia kwanza ndani ya huyu, umpatie polio, umpatie miguu yake irege, asiwe anatembea tena, abaki kitandani hata mwaka mmoja tu. Abaki tu kitandani mwaka mmoja, asiende Dubai tena, asiende Kampala tena, na asife, abaki pale hata kufa. Na alafu tutamfunza kwamba wale watoto wake pia hawatakufa, na wao ndio watakuwa wanamhudumia. Alafu Mungu atakuwa anamuuliza pale kwenye kitanda, si ulisemaga wewe ndio unakulisha kahawa? Amene. Amene. Yesu ulisemaga wewe ndio unakulisha kahawa. Yesu wakulishe sasa. Walishe basi. Leta hela. Wakikuomba mama, mama tupe hela basi mama njaa. Utasema nini? Utasema tena nini?
Mwenye hela aliyekuumba, aliyekupatia uwezo na nguvu ya mji na kwenda Dubai na kwenda mahali, aliyekupa ile neema ulimkataa ukamweka kando. Mungu anasema kitu ambacho nashindanaga nacho. Mkitabu ya Yeremia sura ile ya 10, sura ile ya 10, Yeremia sura 10 verse yake ya 12 inasema hivi: kila miungu yoyote itakayotaka anasema kila miungu yote ya uongo ambayo haikuumba mbingu na nchi nitaiharibu. Kila miungu yoyote, kila miungu yoyote inayotaka kujiinua. Sema hivi, kila miungu yoyote inayotaka kujiinua mbele yangu mimi Bwana Mungu nitaiharibu. Amene, na kuiangamiza. Ukitaka kujifanya kuwa Mungu na we siwe uliyeumba mbingu na dunia, Mungu anasema atakuharibu. Mungu anasema atakuharibu lazima. Ile amri muichunge. Eva wakati alisikia akasema, Mungu kilichosababisha awakataze mti wa kujua mema na mabaya. Mungu alijua neno moja na kuambia siri Eva, we Hawa, na kuambia siri sekre yenyewe naficha ndani ya ile tunda. Mungu kitu kimoja, muna uwezo ukila matunda ya ule mti. Mti ule huko ndani uwezo wa kufungua kwanza akili yako. Utakapofungua akili yako, kitu cha pili, ule mti uko ndani uwezo wa kufanya usiwe mtu tena, utakuwa Mungu. Na alafu shetani akadanganya hasa mtu akasema, kama unakuwa Mungu utakufa namna gani? Mungu alikudanganya eti mkila tunda mtakufa. Kama unakula mti ule unakuwa Mungu, utakufa namna gani? Huwezi ukafa. Lakini alikuwa anamdanganya. Aliyekuwa anaongea naye pale alikuwa tayari ameshakufa. Unajua kufa kiroho ni kutengwa mbali na uzima wa Mungu. Amen. Shetani alikuwa tayari ametengwa mbali na uzima wa Mungu. Shetani alikuwa amepata, yani wanaita nini Bienve Kifaransa wanasema umekuwa condamné à peine capitale. Yani yeye haiko hata capital, maana yake amekuwa condamné milele, maisha yake ametengwa na Mungu milele kwenye mateso isiyokoma. Mimi nikiachia somo pale, mimi nawaambia katika maisha yako uwe unajilinda sana. Uwe unajilinda. Ndio tumekwisha. Uwe unajilinda sana. Musa naye kama kuingia Kanaani ni ile probleme moja. Watu wanasema oh, Musa alipiga fimbo mara mbili. Oh, Musa alipiga fimbo mara mbili. Musa, Mungu akumwambia akapige fimbo mara moja. Alimwambia siku nyingine wana wa Israeli wamesikia kiu. Piga fimbo kwenye mwamba maji itoke. Ilikuwa mara ya kwanza Mungu aliongea na Musa. Akapiga fimbo kwenye mwamba maji ikatoka wakanywa. Ilikuwa mara ya kwanza. Mara ya pili Mungu akamwambia leo hautapiga fimbo kwenye mwamba. Utashika fimbo yako kwenye mkono, alafu utaongea na mwamba tu. Utaongea na mwamba ukisema, mwamba toa maji, watu wa Mungu wanywe maji, wana kiu. Na mwamba utakutii na utatoa maji na watu watakunywa. Lakini kitabu ya Zaburi sura 106 verse ya 32 au 32 inasema wana wa Israeli walisababisha Musa apate hasara ya kuingia Kanaani kwa sababu kabla Musa atamke maneno aongee na mwamba, hawa wana wa Israeli wakamtukana Mungu, wakamtukana na Musa. Wakasema, we Musa na Mungu wako, kwa nini mmekuja kututesa huku jangwani? Kule Misri, hata kama tulikuwa kwenye mateso, tulikuwa tunakula sufuria za nyama, tulikuwa tunakula na vitunguu saumu. Kwa nini umetuleta huku tuje tufie hapa jangwani na kiu hii kubwa? Kwani hakuna makaburi Misri? Biblia inasema Musa aliposikia ile maneno alikuwa bado hajatimiza kile Mungu alichomwambia. Roho yake ikakasirika, ikamsukuma ile hasira aseme maneno isiyofaa mbele ya Mungu.
Zambi ya Musa ni kwa sababu alisema maneno isiyofaa mbele ya Mungu. Ni maneno gani? Akawaambia, ninyi waasi, nyie wa rebel, nyie waasi, munafikiri. Akakamata fimbo, akapiga fimbo kwenye mwamba, na iko natamka maneno. Akapiga fimbo kwenye mwamba, akasema, ninyi waasi, munafikiri mimi Musa na Haruni tutawatokezea maji ndani ya mwamba huu? Wakati Mungu alisikia iko nasema, munafikiri mimi Musa na Haruni. Mungu akaona kama Musa amekamata nafasi yake. Amen. Akasema, Musa, mimi na regrete kija ukunitakasa mbele ya watu. Mimi na regrete kija unitukuze. Musa amekamata place yangu. Musa, hautaingia Kanana tena. Amen. Zambi hii ni zambi kubwa sana. Hii ndio inasababishaga Mungu akukatae na alete matatizo. Alafu anje shinda kila siku unasema, Mungu, roho ya utasa, Mungu, nilifungula biashara sina wateja, Mungu, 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 mimi nabebaka mimba sitazaaka, kukufa tu kupoteza mamimba, Mungu, pastor niombee. Kama unataka uingie na ile maisha ya kilio, ile amri uikatae, ile amri ukatae kuishika. Shika ile amri. Ninapoongea nao, sitaki ufe ukiwa na dhambi hiyo ambayo Adamu baba yetu aliingizaka ndani yetu, tukajua mema na mabaya, na tulikula ile tunda tukitafuta tuwe Mungu. Na ile dhambi Mungu anataka iishe juu yako. Katika somo zingine Mungu atatusaidia kuweza kupanguza ile dhambi juu yako. Mungu anapenda aipanguze. Wewe unatembea na Mungu haione juu yako tena. Amen. Bwana Yesu awabariki.
God's time.